Had contracted Messrs. MPI to avail printing and scanning machines across the country for use on the August 8th polls. Respond and explain on whether these machines were supplied, fit for purpose as contracted, and where they were availed and failed to work. Explain the failure. And then the commission spent 848 million shillings to purchase satellite phones. The funds were to be distributed to each constituency and county tallying center. Additionally, areas with no network were specifically supplied with these devices. However, none of these ever worked. Respond and explain what occasioned the massive failure in the devices that would have been used in transmitting the results. And so on, and it goes on and on. These are some of the issues. The sixth one says, respond and explain what went wrong with KIEMS result transmission, where over 10,366 out of 40,883 polling stations sent text results without accompanying forms 34As, noting that these polling stations had 4,636,556 voters registered therein. You now understand where Mr. Orengo got the 5 million votes from. Okay? They were talking about numbers. Why were they not able to discount the numbers? That there was 1.5 million vote difference. There are no 1.5 million vote difference. Respond and avail an explanation as to why 595 polling stations failed and otherwise refused to send any results for the presidential elections. 595 polling stations did not send results for presidential elections. Respond and explain why the Commission adopted and used a porous file server or server system to transmit Forms 34Bs, and instead of creating and using a secure IP address, which made it easier for individuals to manage accounts on each other's behalf and a clear security risk. Further, respond and explain why the Commission used the subject server for day-to-day operations prior to the elections, and also why the staff in the ICT Directorate used passwords different from their IEBC passwords. Some of the KIEMS kits were assigned Orange and Airtel as their service providers, where these two operators did not have coverage in those assigned areas. In other words, you're giving them areas where they don't have any network coverage so that they cannot actually transmit. Additionally, respond and explain why the Commission experienced non-validation of individual voters after the KIEMS identification, essentially obfuscating the logs on voters cleared per polling station to vote. Respond on how many voters were subsequently allowed to vote by manual identification and why. It's very obvious. So many people were allowed to vote manually. Those are the ghost voters. Those are the dead who resurrected to go and vote, to give them the numbers. Further, respond and explain why 682 polling stations had an equal number of rejected votes as vis-a-vis the number of registered voters in those polling stations.
He also raises why his password was used.
Last, before that, this.
His name.
This password.
Yeah, 5.
Yeah, this is the most important.
Yeah, number 5, he says, Mr. Paul Mugo and Mr. Boniface Wamai, under instruction from the director, ICT, Mr. James Mohati, availed a memo dated 31st August 2017 to the chairman's office through your office, which memo confirmed the creation of a username account and a password in the name of the chairperson of IEBC without my knowledge or consent. And subsequently, this account was used to undertake over 9,934 transactions. I direct that you take immediate action against these officers and report back by close day of business today. This is what he said, that nearly 10,000 from 34 A's were altered in the servers using the password of the chairman. This, our experts found from the logs which they were given by the IEBC themselves when they refused to open the server. They gave our people the logs, and our experts were able to decipher and find out that in fact, but they started entering data in the server on the 7th of August, that's a day before the polling, they had already started polling themselves inside it. And this continued. And that's a password of one Mr. Chirchir. Chirchir, who was the chief agent of Mr. Uhuru Kenyatta, was also posting results in this IEBC server himself. So Jubilee cannot tell us about what happened in the election. They know exactly what happened. What happened here is so criminal. That's why we're saying that these Jubilee people actually belong to jail. These are not people you even want to compete with. They are not fair competitors. They just want to steal. They want to steal the right of the people of Kenya. Kenyans endured the heavy sunshine, the heat of the sun, the rains, to vote. But having voted, that did not count. Ultimately, a few people at sitting at Bomas of Kenya were manipulating and voting and electing leaders for Kenyans. These are computer chicks, so we call them. Vifaranga vya kompyuta. Imedhihirika wazi ya kwamba hawa watu ni vifaranga vya kompyuta. Kwa hivyo, Bwana Uhuru Kenyatta, shame on you. You should not be standing in front of Kenyans, beating your chest and saying how you were elected, how you won the election. You did not win these elections. Allow the people of Kenya to democratically elect their leaders. You and your deputy, Honorable William Ruto, you are a big shame to the nation of Kenya. Thank you.
Yes, perhaps if you have any question to say your name and the media.
Sorry. Yale ambaye yamedhihirika kwa hii barua ambayo imeandikwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Chebukati kwa mkurugenzi mkuu wa tume huo Bwana Chiloba, tayari imefichua kila kitu. Imeonyesha dhahiri shahiri vile njama ilifanywa ya kuiba kura na vile ilivyofanyika. Yale yote ambayo tulipeleka mahakamani yamo hapa. Bwana mwenyekiti ameuliza Bwana Chiloba amweleze yale yote ambayo yalifanyika. Kwa mfano, vile sahihi yake ilitumika kubatilisha matokeo ya uchaguzi kwa vituo kama 10,000 na kitu. Yaani matokeo yalibadilishwa hapo hapo katika hapo Bomas of Kenya. Kuna vituo vingine ambayo hazikupiga kura, yaani matokeo haikuletwa Bomas of Kenya. Karibu vituo 600 kura zao hazikuhesabika kwa upande wa urais. Kuna zingine ambaye zile kura ambayo iliharibika ni kama sawa, na hizi vile vile ni kama karibu 600. Kwa hivyo zilikuwa kuna uchafu mingi ambayo walikuwa wanafanyika hapa. Walikuwa wanachukua matokeo kutoka huko ambayo walikuwa hawataki, alafu wanabadilisha. Na sasa walikuwa hawatumii ile forms ambazo zilichapishwa, ambazo zilikuwa na zile security features ambazo zilitoka Dubai. Kuna hizi forms ambazo zilichapishwa kwa kampuni moja hapa Mombasa Road ambayo inaitwa Elams. Hapo ndio hizi karatasi bandia zilichapishwa, na hizo ndio walikuwa wanatumia wakijaza, manake walijua zile forms ambazo zilitoka huko mashinani zilikuwa iko na ukweli na walikuwa hawataki. Sasa forms hizi bandia ndio zilitumika hapa, zingine zilikuwa zinajazwa kule Bomas of Kenya, zingine kwa mahoteli hapa Nairobi ambazo zinajulikana, zingine kwa vituo vya polisi mahali ambazo zinajulikana. Kwa hivyo hii Wakenya hawakuwa na uchaguzi, na hii ilifanyika hata kwa uchaguzi wa magavana, kwa uchaguzi wa wabunge na kadhalika, hata madiwani. Pale umeona 55 44, hapo kulikuwa na njama na walikuwa wamepanga kwenye mashine. Kwa hivyo kama ingewezekana, ingekuwa Wakenya warudie uchaguzi. Hiyo uchaguzi ilikuwa ni ya Jubilee. Sisi tunataka uchaguzi wa NASA na Jubilee, sio ya Jubilee peke yao. Lakini tunasema ni aibu kubwa sana hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kusimama mbele ya umma ya Kenya na kutetea yale ambayo yalifanyika ni mtu ambaye ni adui ya Wakenya wote. Sisi tulisema kama tungeshindwa tungekubali. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini tushindwe sawa sawa, sio kama Jubilee wanaiba ushindi wetu. Ushindi wetu iliibiwa. Ikiwa kama tutarudia, tutarudia, lakini turudie kama uchafu yote imesafishwa. Hatuwezi kurudi kwa uchaguzi kama wale ambao walihusika na wizi hii wako pale, kama yale ambayo yote yalienda mbaya haijasafishwa na kuwekwa sawa sawa. Hiyo hatutaki na hatutafanya. Asanteni.
Zile simu za satellite za bandia. Simu za satellite bilioni 1.
Ya, hata simu za satellite ambazo zilinunuliwa zikapewa wale ambao walikuwa watumie, hawakutumia hiyo yote, ilienda namna hiyo, wakatumia ile ya bandia.
Okay, we are going to restrict this session to only three questions. Okay.
Naitwa Kaita Maganga wa Citizen TV. Kuna masuala kadhaa ambayo yameibuka tangu muungano wa NASA ulipotoa masharti yake na kutaja wale watu ambao wanataka watolewe, Chebukati akatoa timu yake. Hapo jana mmeambiwa kuwa mnaweza kuwasilisha majina ya mtu ambaye mnataka aingizwe pale kwenye timu katika kitengo cha ICT na kadhalika. Kulikuwa muwe na mkutano na Chebukati. Masuala haya yote yakiibuka, bado mna mkutano na Chebukati na ni yapi mnaibua haswa, kwa sababu mnasema hamwezi kwenda uchaguzini na timu hii?
Sasa unajua kuna mambo mengi yamefanyika tangu mambo tulipoongea jana au juzi. Tuliandika barua kwa Bwana Chebukati akatujibu. Leo hii tumemjibu, lakini tena sasa mambo mengi sasa imetoka tena. Sasa yale yote ambayo ziko sasa, nataka mpaka suluhu ipatikane. Sisi tunasema hatuwezi kurudi kwa enda kwa uchaguzi kama maneno yale yote ambayo ziko hapa haijatatuliwa. Tunasema mpaka washikadau wote Waje pamoja wazungumze, alafu suluhu ipatikane. Jubilee utaanza kusikia naruka nasema jamaa wanataka nusu mkate, wanaogopa uchaguzi nini. Hiyo ni takataka. Sisi hatuogopi uchaguzi, lakini unaona vile kiwanja iko. Kiwanja hii bado kuna mahandaki makubwa, kuna miba, kuna mawe. Hatuwezi kucheza katika hii kiwanja mpaka kiwanja hii tulainishe, tung'oe miba, tutoe mawe, tuzibe yale mashimo, kiwanja iwe laini, na referee ambaye ataingia kwa kiwanja asiwe wa upande wa NASA au upande wa Jubilee. Ikiwa kama kwa namna hiyo, tuko tayari kuingia kwa kiwanja, la sivyo tutacheza peke yao.
Yeah. Oh, my name is Silenda Benjamin from The Sun. Today, a group of a union, officials of a certain union went to court to defend, they wanted the court to stop Chebukati from dismissing party officials or interfering with their work. And unfortunately, the court dismissed the case and posted until tomorrow. That's a clear indication that these people you are demanding they leave, they are not likely to leave and they will fight back. What is your plan A and plan B?
Well, as you can see, the court declined to grant that order, meaning that they stand suspended, eventually sacked. That is the situation, okay? But either way, even if they, for example, got gotten an order to stay, that does not change our position, because you know these people are guilty. And you can see by direct admission by the chairman that these people interfered very seriously with the electoral process. So they denied Kenyans what you can call a free and fair elections. So we cannot go to elections presided over by these very same characters.
Last question.
Yes, what is on treason?
Asharia Wachiri, Inooro TV. Labda kuna mpango wote pengine kwenu kukutana na tume ya IEBC labda kupendekeza yale ambayo mnalalamikia nayo, lakini kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta katika kampeni zake amekuwa akisema kwamba iwapo tume ya IEBC ikiwasilisha matokeo ya wabunge, magavana, anatilia shaka mbona mnahofia au labda mbona mna wasiwasi kuhusiana na kiti cha urais pekee, ilhali matokeo mengine mmekubali.
Vile unavyoona leo ndio wanafunga siku ya watu kukata rufaa, na tayari kuna petitions mingi zaidi ambazo zimeingia mahakamani. Hiyo tayari ni dhihirisho ya kwamba uchaguzi haikuwa tu mbaya kwa upande wa rais peke yake. Nafikiri mapetition ya magavana ni zaidi ya 10. Kuna magavana yetu zaidi ya karibu 10 ambaye walishinda, lakini wakafanyiwa tu vile ya rais ilifanyika. Umeona pale 54, pale umeona 55 44, mpaka ujue ya kwamba hapo kuna mambo. Hata kwa upande ya ubunge, hata kwa upande wa MCAs, zote ziko namna hiyo.
MCA.
Na sisi tumeongea hata na wale ambao walifanya hiyo mpango, wale wataalamu wamekuja kwetu leo hii na kuonyesha sisi vile hiyo maneno ilipangwa, vile iliwaka, vile ilifanya kazi. Kwa hivyo Bwana Uhuru Kenyatta mwambie yeye labda hajui, yeye ni mgeni Jerusalem. Sisi ndio wenyeji.